Hello my good people, mambo vipi? Mpo poa? Nawapenda sana jamani. Mnaendeleaje? Mko aje? Oh, mambo ni aje jamani? Sasa nataka tu kujibu maswali baadhi hapa, alafu nielezee na vitu fulani. Saso tumeanza nao, tutaanza jioni mfuko wa starter ambao utakuwa mfuko wa tatu. Kumbuka mfuko wa kwanza tulimaliza pamoja na Saso na broiler. Mfuko wa pili tukatumia na Saso na broiler, lakini baadaye ulivyobaki kama robo hivi nikawaachia Saso peke yao, alafu broiler nikawaanzishia grower. Kwa hiyo sasa jioni ya leo Saso wataanza na starter ya tatu. Kumbuka starter mbili wamekula na broiler, kwa hiyo isikuchanganye. Starter ya leo wataanza Saso peke yao. Tunaelewana jamani? Na broiler wameanza grower ya kwanza kwa sasa. Kuwa makini sana, wameanza grower ya kwanza broiler, lakini Saso wataendelea na starter mpaka wamalize mwezi, alafu ndo tutaanza nao na grower. Na hiyo grower nayo watakula mwezi mzima. Baada ya pale watakapoingia mwezi wa tatu ndo tutaanza kuwapa chakula cha kuchanganya. Sawa jamani? Ehe. Watu wananiuliza vifaranga napata wapi? Vifaranga jamani vinapatikana kwenye makampuni. Makampuni ni mengi Tanzania yanazalisha vifaranga, wala sio vya kutoka Kenya, wala sio vya kutoka Malawi. Tanzania hapa hapa makampuni ni mengi yanazalisha vifaranga. Cha kufanya wewe, ingia hapo juu kwenye YouTube yako, kwenye YouTube channel. Ukishaingia kwenye YouTube, na maanisha mtandao wenyewe mzima wa YouTube, fungua pale, alafu nenda kwenye search bar pale. Ukifika kwenye search bar pale, andika wazalishaji wa vifaranga aina ya Saso Tanzania. Watakuja wengi pale, watakuja wengi sana. Yaani ziko nyingi kampuni jamani za kuzalisha vifaranga. Kwa hiyo chagua wewe unayoitaka. Chagua wewe unaitaka. Mimi ninayotumia mimi mara nyingi ni ile ile ambayo kila siku wanawaambia, na sitaki kuitajataja hapa kwa sababu nitakuwa naitangaza alafu mimi hawanilipi, unanielewa? So wewe scroll down, tafuta video ambazo mimi nimetoa maelekezo kuhusiana na wapi vifaranga mimi ninapata. Lakini Tanzania hii wazalishaji ni wengi zaidi ya hao ambao mimi ninachukua vifaranga kwao. Kwa hiyo tafuta hapa utapata tu, wako wengi mno, wengi mno. Hata wenyewe hapa Kadala Team wanajua. Hapa Kadala Team tukijikusanya hapa kila mmoja atakutajia anachukua kifaranga kwenye kampuni yake. Isipokuwa Kroiler ambako mimi nachukua sasa hivi wamepumzika. Hawazalishi tena mpaka Januari, wanafanya matengenezo, wanafanya maandalizi, wanatafuta mbegu bora. Then Januari ndo roster sasa ya kupokea vifaranga vya Kroiler itatoka. Kwa hiyo wewe jiandae, andaa mtaji wako Januari mapema, lipia ili usiwe kwenye roster kubwa. Ukichelewa unaweza ukashangaa umelipia Januari unapata mwezi wa tatu, kwa sababu watu ni wengi. Kwa hiyo jipange, wasiliana naye. Naye nilimsema hapa anayezalisha vifaranga vya Kroiler Mama Limo, na nimeweka na namba zake hapa, tafuta chini hapo kwenye video zangu, tafuta utampata, ili kwamba uweze kufanya nini, uweze kupata oda, kuweka oda ambayo itakuwa Januari sasa. Ya, hivyo tu. Lakini makampuni ya Saso broiler ni mengi mno Tanzania hapa, mengi mno. Kwa hiyo wewe atafute hapa utayapata. Sawa ndugu zanguni. Sinajua mimi nawapenda sana. Naomba unaposikiliza video yangu, ukikutana na tangazo liache kwanza liishe. Wewe unatumia bando ngapi kuangalia hiyo video? Zaidi ya mimi ninayotumia bando kubwa kukuwekea hapo. Kwa hiyo kama kweli unanipenda na unapenda hiki ninachofanya na kweli kinakusaidia, naomba usiskipu tangazo. Liache tangazo lipite. Ukigusa hivi video ukiona kuna tangazo, acha lipite, usilikatishe lile tangazo. Acha lipite, alafu video yako itakuja. Hapo ndo utakuwa umenisupport mimi, na hapo ndo nitakuwa na hesabu kweli wewe una upendo wa dhati na mimi, na unapenda kile nakifanya, unathamini kile nakifanya, na kwamba ninakusaidia. Na tunaishi kwa kusaidiana, hakuna mtu anayejitegemea. Tunaishi kwa kusaidiana, nakusaidia hili, unanisaidia lile. Mimi nawaomba tu msiskip video, matangazo yale msiskipu. Tunaelewana jamani? Nawapenda sana. Swali jingine, madishi, kwa nini nalishia kwenye madishi? Nilishajibu tayari. Mimi naona kuna faida kubwa kulishia kwenye madishi kuliko kwenye vile vyombo. Na sasa hivi mengi yamechakaa, natafuta mengine hata sijui nitayapata wapi. Swali jingine, Kuhusu namna gani naanzaje kufuga. Mimi nataka kufuga lakini sina banda. Sasa jamani, wewe unataka kufuga una banda. Wewe unataka nibebe banda langu nikuletee wewe huko? Sasa kama hauna banda, ngoja nikwambie. Mmeona pale ambapo nilikuwa nafugia vifaranga wangu? Pale mimi ni store, tena store ya chakula. Ukitoka pale kuna mlango wa kuingia jikoni kabisa ambako napikia my very special kitchen, nakwambia hivi. Nafugia pale vifaranga kwa sababu gani? Yaani kufuga popote unaweza ukafugia tu, ili mradi wewe unakuwa makini na kile unachokifanya. Alafu baadaye ndo utajijenga taratibu taratibu, usisubiri mpaka ununue mahekalu ndugu yangu. Kama una hiyo hela, sikanunue gari ya maana tu ya ndoto ya maisha yako. Alafu enjoy maisha, maana maisha yenyewe ni mafupi haya. Uweze kununua likeji, unalikukusana huko likeji kubwa la kazi gani? Wewe kama una kachumba fulani hivi unaweka kakeji kako pale, vifaranga wako wanakuwa wanauza kama broiler wa kila mwezi, utaiona faida. Baada ya kupata ile faida sasa ndo utatengeneza kabanda kako special kwa ajili ya kuku. Lakini sasa hivi unapoanza huwezi kuwa na kila kitu. Mimi nilianza kwenye mazingira magumu nyie, nikiwaambia. Askari walikuwa wanaizungukia nyumba yangu kukagua kila siku, lakini walikuwa hawaoni kuku. Lakini kuku walikuwa momo ndani. Unafanya mchezo? Popote unaweza kuanzia tu kufuga, ili mradi tu uwe na mtaji, chakula, pesa ya kununua vifaranga, dawa, chanjo hizo 100. Ukianza tu, unajua ni ngumu kuanza, lakini ukishaanza utasema nilichelewa wapi? Nilichelewa wapi? Kwa nini nimechelewa kiasi hiki? Kwa hiyo inawezekana kabisa, just play your part. You understand? Mimi nawapenda sana. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike na nawatakia Jumapili njema. Kama una maswali uliza hapa, tutakuja tulijadili hapa hapa bila shida. I love you all.